Bado alilifaa kwenye kila alichosema Musa. Kwa hiyo unaposimama hapa, kwanza unajionyesha, watu wanakuona, lakini baadaye unaingia kwenye pochi. Acha hizi za kwenu za kuja umeficha mkono, yani kama unataka, yani unajua ukiwa hauna hela, Bwana Yesu asifiwe, hata utoaji wa hela mfukoni huwa ni tofauti sana. Sema amina kubwa. Lakini zikiwepo, Bwana Yesu asifiwe. Wow. Tunakataa utajiri wa kuficha, maana sio uchawi. Tunakataa hela za kuficha ficha, kwa sababu kutoa pia ni ushuhuda kwa wengine. Unafungua hapa kwa kwenda mshukuru Mungu, unaingia kwenye wallet yako una huku wengine wanaona, alafu zingine unarudishia. Lakini sasa hivi kama unatoa uchawi, yani mtu nakwambia amekunja mkono mpaka jasho, yani ameshikilia buku mpaka na ya kanaga ni buku yani imekazwa, yani buku mpaka lenyewe haina amani. Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa maisha hayo, nakataa maisha hayo, nakataa maisha hayo kwenye maisha yangu mimi na watoto wangu. Hatutakuwa wa kawaida, maana mimi sio wa kawaida na Mungu wangu sio wa kawaida. Utajiri na heshima viko kwa Baba yangu, na mimi ni mwana, ni mrisi wa mali. Kwani Ayubu alikuwa na nini? Hakukuwa na mtu kama huyo. Kondoo tu alikuwa 7,000, ngamia kama 500 hivi. Sasa tukija huku ngamia kama 300, tunakuja kwenye jozi za ng'ombe kama 500, majembe ya kulimia yale, sheli tunaita sisi wale wakulima, sheli 500. Halafu bado hakuna mtu kama huyo mashariki, mcha Mungu. Kwa hiyo tusijifariji kwamba umaskini ndio wokovu. Hapana, Yesu amekuja kutuokoa tutoke kwenye dhambi, dhambi zilizosababisha umaskini, tuingie kwenye agano ambalo sio la umaskini. Na agano lolote linaimarishwa kwa sadaka. Kumbukumbu la Torati, nataka ukaangalie vizuri Kumbukumbu la Torati sura ya 8 bila shaka. Unasemaje msali? Tuanzie.